Walipookoka wakasema kwa kupigwa kwa Yesu tumepona, au kila kitu shwari kuu. Hili halina upinzani na hata mimi sipingi, lakini ukweli ni kwamba mara tu baada ya kuokoka, mara tu baada ya kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hakutoshi. Huwezi ukasimama hapa. Kuna hatua ya kuendelea kujifunza neno la Mungu, kuna hatua ya kuendelea kusoma neno la Mungu, kuna hatua ya kuenda kwenye ibada na kufanya ibada ili neno hilo liendelee kukufundisha, likufungulie hatua na uende level ya baraka. Kwa hiyo kuokoka hakutoshi, kuna hatua unatakiwa utafute ili neno la Mungu likufungulie ili uende kwenye level ya baraka. Nataka niongee na mtu mmoja ambaye hajaamua kuridhika kwa sababu ya Ukristo alionao, nataka nijue zaidi, nimfananie Bwana wa majeshi. Na leo kuna watu watamuona Bwana kwa viwango vya hatua vya baraka. Hebu sema nitamuona Bwana kwa viwango vya baraka. Sasa Wayahudi hawakuelewa hili. Kuokoka haina shida, utaokoka, lakini kama utachukua hatua kuzikomboa hatua zako katika ulimwengu wa roho, utabaki na jina la kuitwa umeokoka, lakini faida za huyo Yesu hutaziona. Mwambie mwenzako, nataka nione faida za kuwa na Yesu. Sema kwa sauti. Sema kwa sauti. Lakini hili halitoshi. Tu kumweka mtu huru kwa kuridhika tu, kuongozwa sala ya toba, kuokoka. Baada ya hapo kuna hatua ya kufundishwa namna ya kupiga hatua. Ujue kuna vifungo vingine havitakuacha mpaka umejua kweli ya neno la Mungu, na ya kuwa anayekutesa hatakuacha mpaka umemjua. Pamoja kuwa umeokoka, lakini tambua adui yupo, na hautaweza kushinda, hautaweza kuona mafanikio, hautaweza kuona neema mpaka umemjua adui wako anayekutesa yuko wapi, yukoje, ana nguvu gani. Kitendo cha kumtambua adui ndio kitendo cha kumshinda adui. Na leo nataka nikomee miguu yako ifunguliwe, uwafikie maadui na uwaone maadui na uwatambue maadui. Hebu sema, leo nitawafikia adui zangu. Nitakapowafikia kwisha. Kitakachokufanya ushinde vita ni kumjua adui wako. Huwezi ukashinda bila kumjua adui wako. Siri ya kushinda ni kujua. Ni kama tu kidunia kabisa. Ukishajua huyu ni mtu mnafiki, ndiye anayenipiga vita, ndiye anayenifuatilia fuatilia, ukishamjua ameaibika, hakufuatilii tena. Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Ukishafichua maadui zako wakajulikana, kama wanakuloga unaenda kwa waganga, ukishawatambua ndio kumalizika kwao, ndio umewashinda. Leo nataka nitangaze, adui zako watajulikana. Hebu sema, kila anayenipiga vita, adui wangu aliyejificha afichuliwe. Siri ya kushinda ni kumjua anayekutesa. Siri ya kushinda ni kujua nani yuko nyuma ya matatizo yangu. Siri ya kujua nani ananifanya nipite kwenye hayo mapito. Kishajua umeshinda. Sababu kishajua utatambua ana uwezo kiasi gani, anatumia mapepo au nguvu gani ni ipi, utajua namna ya kujihami. Na leo Mungu akufunulie. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo ukimjua, siri iko kwenye kumjua adui wako. Kwa mfano, kama leo tunatembea watatu barabarani, lakini tukafika mahali penye miti, halafu juu ya mti kuna mtu amekaa, halafu akawa anatulenga na mawe, anatulenga na mawe. Baadaye tutaanza kupata shida, nani anarusha mawe? Nani anarusha mawe? Kila mtu atatafuta ili jiwe linatoka wapi. Mfano tu baadaye ukitoka ukapita mahali penye miti ukashangaa jiwe linatoka tap, lazima utashtuka, si ndivyo jamani watakatifu? Lazima unashtuka. Lakini katika kushtuka kutoshi, unaanza kutafuta nani anarusha mawe. Kama hautamuona mawe utaendelea kupata kila siku, ataendelea kukutupia. Lakini ukiinua jicho hivi ukaona mtu juu ya mti ndiye anayerusha mawe, yule mtu ataacha kurusha mawe. Hataacha kurusha mawe kwa sababu umemwambia acha kurusha mawe, ila atanyamaza, maana umeshamuona. Ile kitendo cha kumuona atajua kuna mawili, unaweza ukaangusha mti au ukamwangusha na yeye. Nataka leo adui zako utawajua na utawafahamu, itakuwa mwisho wa mateso yako. Sema basi amina. Kwa hiyo kitendo cha kumuona huyu mtu anayekulenga na mawe juu ya mti, atanyamaza kurusha mawe.
Hata rusha tena. Kwa nini? Umemwona tu, kumbe ni huyu. Umemwona tu tayari na yeye tumbo joto, kwa sababu mawili. Kwanza yeye yuko juu ya mti, unaweza ukachukua jiwe ukammaliza pale. Leo nataka nitangaze, kuna watu Mungu atakuonyesha anayekumalizaga ni huyu, anayekupigaga ni huyu, anayekutupiaga roho ni huyu, na kuambia Bwana atakupa jiwe moja na utawatandika, wataanguka mara saba. Angalia mtu amekaa pee, natamka leo kuna adui zako wataanguka. Kwenye biashara wataanguka, kwenye ndoa wataanguka, kwenye kuolewa na kuoa wataanguka. Hatua zako zitaachiliwa. Mtu mmoja aseme hatua zangu zitaachiliwa leo. Kwa sababu ya huyu adui anayejificha juu ya mti, kama utamgundua utapata shida na ataendelea kukulenga kila itwapo leo. Ninasikia ufunuo ndani yangu. Kuna watu mmekuwa mkilengwa lengwa, kama kwa mateso ni wewe, shida ni wewe. Na kuambia leo Bwana atakufichuliwa, na akifichua hawatakulenga tena. Mtu anapofundishwa ukweli neno la Mungu ni sawa na mtu aliyeshika taa anamulika mahali penye giza. Na shetani na wasaidizi wake tunafahamu wao ni giza na mambo yanayofanyika gizani wasionekani. Sasa mtu anapoelewa ukweli wa kile shetani anachosababisha kwenye maisha yake mpaka maisha yake yakawa mabaya, hivyo inatosha kumfanya shetani na wachawi pepo kuona wameshaonekana, kutafuta mahali pa kupita, wakijua zamu ya kushughulikiwa na wao imefika. Iko hivi, nguvu za giza au vitu vinavyokutesa vinafanya kazi gizani. Sasa ni kama tu shetani au adui zako wako kwenye giza. Ni kama tu mtu ambaye kwenye giza nene unachukua tochi au taa unamulika, unatembea ukimulika. Kitendo cha kupiga tochi utaona waliojificha kwenye giza. Mtu mwenye neno la Mungu ambaye anashikilia neno la Mungu, anatumia neno la Mungu kama silaha na kama nguvu ya imani na kama nguvu ya kushinda, uwe na uhakika taa itawaka. Daudi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Anaposema neno lako ni taa ya miguu yangu, maana yake katika ulimwengu wa roho miguu yako inaweza kuwekewa giza. Kila unapokanyaga mahali, unakanyaga kwenye mateso, unakanyaga kwenye magonjwa, unakanyaga kwenye hali ya hatari, lakini neno la Bwana ni taa ya miguu yako, itamulika njia yako. Kila mahali utakapopita giza litakimbia, giza litakupisha. Hebu sema leo, kila mahali nitakapopita giza litanipisha. Mtu mmoja aseme nyayo za miguu yangu zikombolewe. Mtu mmoja aseme hatua zangu zikombolewe. Na ifungia taa kwenye miguu yako. Walioweka matope, walioweka giza, waliochimba mashimo watadumbukia wenyewe. Kuna taa itawaka ndani yako. Nataka niseme kuna mtu atatoka hapa, atatoka na taa, atamulika kila sehemu, adui zako watakimbia. Angalia mtu amekaa hapa, iko biashara taa itawaka, iko ndoa taa itawaka, iko afya taa itawaka, iko boma taa itawaka. Kuna mtu utawasha taa kwenye boma uliopo, wachawi watakimbia wenyewe, watatafuta mahali pa kupita. Yuko mtu mmoja utakwenda kusumbua anga uliopo. Utasumbuaje? Giza limetanda, Mungu atakusimamisha kama nuru. Utapiga tochi na taa ya neno la Bwana itamulika mashariki, magharibi, wengine watapona kupitia wewe. Nyanyuka, pokea, maana ni halali yako. Sema amina kama unabarikiwa. Kwa hiyo chochote ambacho kinakutesa kiko gizani. Taa ikiwaka kila kitu kinakimbia. Kama tu panya ukiwasha taa wanakimbia kwenye mashimo. Wao wana balaa blue. Hata leo wakikimbia kwenye madhabahu zao tutawafuatilia. Hata leo wakikimbia kwenye matunguli yao tutawafuatilia. Hata leo wakipanda juu ya miti tutawadondosha. Hata leo wakichimba makaburi, makaburi wataingia wenyewe, tutazika nao. Wakiandaa jeneza la mume wako, jeneza la mtoto wako, jeneza la afya yako, wataingia wao. Angalia mtu amekaa pe, hiyo biashara itawaka taa. Hiyo biashara taa itawaka. Itawaka, wateja wataiona. Wameweka giza lakini giza litaondoka na kwenda kuwasha taa. Vitu vya giza vitaharibika, na aliyetangaziwa hataweza, watamkuta anaweza, watamkuta anaweza, watamkuta anajenga, watamkuta anafanya sherehe ya watoto wake, watamkuta anaolewa, watamkuta anafanya vitu vya studio, watakukuta kwenye duka kubwa la jumla, watakukuta kwenye gari lako, watakukuta kwenye viwango vya baraka. Ninatamka hiyo neema iwe juu yako. Leo mafanikio yasema be, tazi wake, tazi wake, tazi wake, tazi wake. Giza waliokuwekea kwenye kona za barabara Tunachimbika taa. Giza waliochimbika kwenye ploti zako, tunachimbika taa. Giza walioweka kwenye ndoa yako, tunasimamisha taa. Walikufanya uwe giza usionekane, lakini utaonekana kwa viwango. Mtu mmoja asema napokea taa ya Roho Mtakatifu. Mtu mmoja asema napokea taa ya neno la Bwana. Sema fire. Hebu sema kutoshi. Nikishakuokoa kwenye maji, nakwambia sasa nimeshakuokoa. Sio kusimama hapo, nakwambia haya, fanya, nenda sasa nyumbani, chukua hatua, nenda ulikokuwa unaenda. Ndivyo ilivyo. Mungu alipokuokoa, sio kwamba amekuokoa ubaki hapa hapo. Amekuokoa, alafu akishakuokoa kuna mahali anataka ufike. Kuna watu wanakusubiri, kuna nyumba zinakusubiri, kuna watoto wanakusubiri, kuna mama anakusubiri, kuna mke anakusubiri, kuna kanisa linakusubiri. Anakwambia chukua hatua. Na sasa leo nafungua hatua za mtu anakotaka Mungu ufike, utafika, utafika kabla mwaka hujaisha, ufikie hizo hatua. Hebu sema nitafikia hizo hatua. Kumbuka mfano niliotoa juu ya mti, ya kwamba unaweza ukawa unatembea juu ya barabara au mahali fulani. Wakati unatembea kukawa na watu juu ya mti. Wakiwa juu ya mti unashangaa wanakurushia jiwe. Hatua zako zitasimama. Moja, hautakuwa unaelekea kwenye ile njia ambayo ulikuwa unaelekea. Utaanza kutafuta hili jiwe linatokea wapi. Na si ajabu kama ulikuwa unaenda hivi, hauendi tena hivi, kwa sababu mtu unaona jiwe linatokea hivi, inabidi utafute vichaka. Hata leo kuna watu kwenye ulimwengu wa roho mlikuwa mnaelekea kwenye hatima zenu, mawe yakarushwa, jiwe kwenye ndoa, jiwe kwenye afya, jiwe kwa kila kitu ambacho usingetazamia. Na inaporushwa jiwe unachanganyikiwa, sijui nikae kwenye ndoa, sijui nifanye biashara, sijui niende hivi. Kwa nini? Kuna jiwe limerushwa na hujui aliyerusha ni nani. Sasa ukishamjua aliyerusha jiwe, tayari unajua kumbe yuko upande huu, hata kama sitaweza pambana naye, mimi nitapita huku. Leo nataka niseme, hata kama adui wako ana nguvu kiasi gani, Mungu atakuonyesha usipite huku, pita huku, na utawashinda tu, utafikisha kusudi ambalo Mungu amepanga. Sikiliza, ni kama tu mtu aliyefungwa. Ni kweli umeokoka, unamjua Yesu, unakwenda kanisani, unatoa na sadaka. Sikiliza, watu wanafikiri kuokoka kunatosha, na ndio maana wengi wamebatizwa na kila mtu leo anakiri na mimi nimeokoka. Hata pagani anasema nimeokoka, lakini hakutoshi. Kwenda kanisani ndio mahali pa kwenda kufunguliwa. Lakini umeokoka ndio, nimekutoa kwenye maji, nimekutoa kwenye roho ya mauti, lakini nilipokuokoa uko salama, uko hai, unapumua, lakini adui amekufunga na miguu. Sikiliza, haitoshi, lazima ifike hatua ambayo nitasema basi tumeshamuokoa, ni mzima, wa afya kabisa, kata kamba kwenye miguu. Maana ukitaka kwenda hautembei. Kuna watu kwenye ulimwengu wa roho mnatembea hivi, mnatembea hivi. Kitu ambacho ulitakiwa ufanye ndani ya mwaka moja unafanya miaka 50 ijayo. Kuna watu kamba nitakata leo, watafanya vitu kwa haraka, watafanya vitu kwa spidi. Robo shaka, kama ni kujenga utajenga kwa spidi, kama